Mojawapo wa mambo ambayo yanapelekea watu kumchukia yule apendwaye na watu, moja katika mambo yanayowapelekea na kuwasukuma watu katika shimo la chuki ni da'u al-umam allati madat, ni maradhi yaliyowasibu umma zilizopita nyuma, min ahli alkitabi wa ghairihim. Katika Bani Israila kulikuwa na maradhi yanayoitwa da'u al-hasad, maradhi ya husda. Hili wanazuoni walikuwa wakilitambua mno, na walikuwa mara kwa mara wakiliweka katika mizan na wakiwakumbusha wale wanazuoni wanafunzi wao na ashab wanaofuatana nao. Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi ta'ala alayhi, kama alivyonukulu al-Imam al-Baihaqi katika al-Manaqib, Manaqib al-Baihaqi, na kama alivyonukulu al-Imam al-Dhahabi katika Siyar A'lam an-Nubala juzu ya 10. Imam Ahmad bin Hanbal siku moja aliwaambia wanafunzi wake, inna ar-rajula idha manahahu Allahu shay'an min al-ilmi, hakika mtu pale Allah azza wa jalla atakapomtunuku minha, ni tunu, pale ambapo Allah azza wa jalla atakapomtunuku mja yule kwa kitu katika elimu, hurimahu quranauhu wa ashkaluhu, ilmu ambayo wengine kama yeye mtu yule wamenyimwa, hawakupewa, wengine kama yeye katika umri, wengine kama yeye katika daraja, wengine kama yeye kwa namna yoyote. Quranauhu wa ashkaluhu, elimu ile yule aliyepewa hawa wamenyimwa. Hasaduhu, huwa wamhusudu. Hasaduhu, wanamhusudu. Faramauhu bima laysa fihi, na katika natija za husda zao walizonazo humbandikiza huyu mtu mambo asokuwa nayo. Kisa na sababu ni husda. Husda imetokamana na ilmu ambayo huyu bwana kapewa, wale wanaomhusudu ikawa hawana ilmu ile, hawana ima kabisa, hata harufu ya ile elimu hawajawahi kuiona au kuipata, au labda wamedondoa kidogo kidogo. Huyu Allah azza wa jalla kamtunuku na ile elimu itakayokuwa ile elimu. Hasaduhu. Sasa natija ndio hii, faramauhu bima laysa fi. Jamaa sasa wanaanza kumsukumiza mambo ambayo hana. Ukaanza kusikia habari za kushtua kwamba fulani huyu ana hivi, kumbe hana kabisa, ni jamaa wamemtungia. Kilichowapelekea wao katika huo utunzi, katika huo uzushi, katika hayo mambo ya uongo, mambo ya kubandika, hamna lingine, ni husda tu. Hata ikiwa watasema oh, mimi sina husda, hiyo yenyewe tayari ni ishara kwamba unayo, ipo. Na dalili ni haya mnayoyasukumiza kwa huyu mnayemsema ili hali hana. Yakaenezwa, yakasemwa yanayosemwa, yakaenezwa yanayoenezwa, yakazushwa yanayozushwa, ili mradi ni kwamba yule bwana ambaye ametunukiwa ile tunu imuondoke. Sasa Itakuwa ni vigumu kuondoka ile tunu, maana aliyemtunuku nayo ni Allah azza wa jalla, si fulani wala si fulani. Ile ni tunu minha rabbaniya manahahu iyahu rabbuh, Mola wake ndiye aliyemtunuku nayo, si mja kampa ile tunu. Sasa kazi iliyoko ni kufanya bidii ile tunu isionekane. Ile tunu hebu tuitieni ila, tuitieni dosari jamani ile tunu, ili tunu ile ipate kuanguka. Unafanya kazi kubwa, unafanya kazi kubwa, maana hiyo ni bidii kubwa utakayoifanya bila ya kufaulu, kwa sababu neema hiyo na minha hiyo kapewa na Mola wake. Mapenzi yaliyoko kwa watu waliompenda labda kwa ajili ya ile tunu ni mapenzi yaliyotoka kwa Allah azza wa jalla, ndiyo aliandika ile kabuli. Wewe utabaki wabeheneka usiku na mchana, una taharuki isiyokutoka katika moyo, lailan wa naharan, wakaa wa kila siku wapanga na wapika. Kabuli ile jamani, tutaiondoa vipi? Na Allah azza wa jalla anaijalia bidii yako hiyo inakwenda fi wabali, inakwenda patupu, maana haya yamefanywa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe unayofanya haya ni kujibabaisha tu, ni pumzi ambazo zinakwenda bure, ni kijasho ambacho unakitoa pasina sababu, ni bidii inayokwenda habaan manthura. Lakini mtu yule yuko pale pale alikomweka Allah azza wa jalla. Wewe fulani bin fulani, kiumbe yoyote yule, hutaweza kumchukisha wallahi hata daraja moja, hata nukta moja, wala hata uzi mmoja, degree moja ukamshukisha. Amewekwa degree fulani na Allah azza wa jalla, lan tastati'a abadan an takhfidahu, ya wewe kumteremsha chini. Na wale waliojaliwa kumpenda mja huyu wamejaliwa. Kwa hivyo mapenzi ya watu wote hayawezekani. Ndio maana Imam Ahmad bin Hanbal amalizia maneno yake kwa kusema, baada ya kusema hasaduhu faramauhu bima laysa fi, amaliza conclusion asema fabi'satil khaslatu fi ahli alilmi, hiyo ni sifa mbovu mno kwa wale wana elimu, wale walio na elimu. Maana hapa azungumzia wale wanaojinasibisha na elimu, wale walioko katika nyanja ya elimu. Sasa ikitokea kwamba kuna mtu ambaye min ahli ilmi, kuna mtu ambaye katunukiwa elimu ambayo wengine miongoni mwa ahli ilmi, miongoni mwa wanaojinasibisha na elimu, elimu ile hawana, sifa hii wakiwa nayo, bi'satil khaslatu, ni sifa mbovu mno, sifa mbaya mno, sifa hii kuweko kwa walio na ilmu. Maana hasad ikienea na kuzagaa kwa wasiokuwa na elimu, inaweza kueleweka kiasi fulani kwamba hawa pengine ni kwa sababu ya kukosa elimu, ndio wakabeba haya walioyabeba ya husda, yaliyowapelekea katika chuki, yaliyowapelekea katika uzushi waliokuja nao, yawe ya uzushi yatakayokuwa. Lakini sasa huyu anayezungumzwa hapa ni anajinasibisha na elimu, ni mwanafunzi wa ilmu, ni ahli ilmi katika ulama au si katika ulama, lakini ajinasibisha na ilmu, na ilmu yuijua kiasi fulani. Sasa ikiwa wewe wajua ilmu kiasi fulani, si utakuwa umesoma zile aya kuhusu uhasidi? Si itakuwa umesoma ahadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallama, zikiwemo hadithi hizi kwamba Kuna waja ambao Allah Azza wa Jalla amewatunuku na kuna waja Allah Azza wa Jalla amewaandikia kadhaa na kadhaa. Sasa iweje wewe ukidai kwamba una elimu halafu uyafanye hayo ambayo yanafanywa na wengine wasiokuwa na elimu? Ndio maana atuambia maneno yake mwisho akimalizia, bi'satil khaslatu fi ahli alilmi, hii ni sifa mbovu mno watakuwa nayo wana elimu, wana wa elimu, kwamba awe amebeba uhasidi. Sifa mbovu mno. Itakuwa elimu ile bado haijakuletea manufaa, pamoja na kwamba kama tulivyosema haya tuliyoyataja haya hayapatikaniwi kwa watu wote, wala si kipimo kwamba yule apendwaye atapendwa na wote. La, kutakuweko na sehemu ya watu ambao watakuwa wanabeba aina fulani ya chuki. Sababu mojawapo ya chuki hasidi, au sababu nyingine yote. Bughdha si lazima itokamane na sababu fulani. Saa zingine ni mambo ya kimaumbile, na sisi waja haya hayamo katika mikono yetu. Imam Ahmad bin Hanbal huyu huyu aliwahi kuulizwa kama ilivyo katika Siyar A'lam an-Nubala, aliulizwa, ya Imam, masabilu ila salamati minan nas, kuna njia gani ambayo mtu aweza kujilinda na maneno ya watu asisemwe kwa ubaya? Ipo njia hiyo, mtu akasalimika kabisa na maneno ya watu ikawa yeye hatajwi kwa ubaya? Imam Ahmad bin Hanbal akawaambia, tu'tihim wala ta'khudh minhum, ukitaka usisemwe na watu kwa ubaya, fanya haya nitakayokuambia. Uwe wewe tabia yako ni kutoa kuwapa watu, wala ta'khudh minhum, wala usichukue kitu kwa watu. Wewe watoa, lakini kuchukua usichukue. Wayudhunaka wala tuudhihim, na iwe hali yako ni kwamba watu watakuwa wanakuudhi, lakini wewe usiwaudhi. Si wewe watakusalimika na maneno ya watu. Kwa hivyo watu watakapokuudhi, wewe kaa kimya, usiwaudhi. Anayekuudhi wewe usimuudhi. Wataqdi masaliha annas, na iwe wewe saa zote unakidhi haja za watu, unatatua mambo ya watu, unawasaidia watu katika mambo yao ya tabu, unawatatulia, unawaondolea mambo ya dhiki kiadiri ambayo Allah Azza wa Jalla amekujalia. Lakini wewe usiwaambie watu wakutatulie haja zako. Wewe watatulie, lakini yako mwenyewe baki nayo wewe mwenyewe, mlekee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaa wakamwambia, sa'batun hadhihi ya imam, ewe imam, haya uliyoyataja ni magumu mno kutekelezwa, si rahisi kwamba iwe sisi twatoa tu hakuna kuchukua, na anayekuudhi wewe usimuudhi, na iwe wewe unakidhi haja za watu na watu usiwatake wao kukidhi haja zako. Haya magumu ya imam kutekelezwa. Imam Ahmad bin Hanbal akawaambia, walaitaka taslam, na laitani baada ya kuyafanya hayo yote ukasalimika, hata hayo pia ukiyafanya usalimiki. Haya niliyokutajia kwamba uyafanye ili usalimike, pia nayo usalimike nayo. Laitaka taslam, laitani pia utasalimika, usalimiki. Ndio mshairi Ibn Duraid al-Azdi asema katika utunzi wake wa ushairi, wama ahadun Min alsunin nasi saliman, wama ahadun min alsunin nasi saliman walau annahu dhaka an-nabiyyu al-mutahharu. Hamna mtu ambaye atasalimika na maneno ya watu, hata awe ni yule nabii aliyetahirishwa, yule nabii aliyetakaswa na Allah azza wa jalla, katakasika, hutosalimika na maneno ya watu. Na haya ndivyo yalivyo. Ndipo moja katika wema waliopita, maneno haya yunsab ila al-Imam Shafi'i, kwamba alisema majnunun man dhanna annahu yaslamu min kalami nas, ni mwenda wazimu yule anayedhani kwamba anaweza kusalimika na maneno ya watu moja kwa moja, iwe hakuna mtu amzungumza kwa ubaya. Faqad qalu fi Allahi innahu thalithu thalatha, wa qalu fi an-nabiy sallallahu alayhi wa sallama innahu sahirun sha'irun majnun, famadha yaquluna fi man huwa dunahuma. Ni mwenda wazimu yule anayedhani kwamba atasalimika na maneno ya watu, awe amesalimika kabisa moja kwa moja, kwa sababu Allah azza wa jalla jalla jalalu wa huwa Allah. Watu wamemsema kuhusu Allah azza wa jalla innahu thalithu thalatha, yeye ni watatu wa wale watatu. Manasara hao, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Haya, huyo ni Allah azza wa jalla. Badala ya kusema huwa Allah alwahid alahad, wanasema thalithu thalath, na yeye ni Allah muumba. Haya, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama wakambandika kila aina ya majina, sahirun, shairun, majnun. Sasa yule asiyekuwa, yule aliyoko chini ya hawa, baada ya Allah azza wa jalla akawa chini ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, Allah azza wa jalla, walillahi almathalu al'a, walillahi almathalu al'a, la yuqasu alayhi shay. Haya, Mtume sallallahu alaihi wasallama ikiwa amesemwa, nani ambaye atasalimika? Ndio maana huyu atuambia Ibn Duraid al-Azdi asema man dhanna wama ahadun min alsuni nasi saliman walau annahu dhaka an-nabiyyu al-mutahhar. Asema fa in kana miqdaman qalu ahwaju, wa in kana mifdalan qalu mubdhiru, wa in kana sikitan qalu abkamu, wa in kana mintiqan qalu mihdharu, wa in kana sawaman bil-layli qa'iman qalu zarrafun yurai wa yamkuru. Fala tahfil bin-nasi fi al-madhi wa thana wakhsha Allah fallahu akbaru. Asema katika beti zake hizi, tutaeleza kwa haraka haraka kwa sababu ya wakati. Asema kama ilivyotangulia beti la kwanza, wama ahadun min alsuni nasi saliman walau annahu dhaka an-nabiyyu al-mutahhar. Fa in kana miqdaman, aeleza kwamba watu namna utakavyokuwa watakusema wewe, utake usitake, uwe utakavyokuwa kusema utasemwa. Fa in kana miqdaman, akiwa shujaa katika mapambano, katika vita, qalu ahwaju, asema huyu angalieni ajionesha kwamba yeye ni shujaa, yuko mstari wa mbele, yeye yuwajifanya katika mambo ya ushujaa, ahwaju. Haya, wa in kana mifdalan, na akiwa ni mtu ambaye sifa yake ni mwingi wa kutoa, kinachoingia kwenye mikono kinatoka, Ni mtoaji, ni msaidizi, ni mwenye kuangalia watu, mwenye kuwazungukia watu kwa haja zao, kiasi ambacho Allah amemjalia. Qalu mubdhiru, utaambiwa huyu jamaa musrif sana, apenda israfu sana, atoa mpaka yafanya israfu, ilhali asaidia watu. Wewe umsemaye ukienda kwake akusaidia pia, ukitoka pale achana naye yule mubadhiri yule, hajui kukaa na pesa. Akusaidia na asaidia na watu, awatatua watu katika dhiki zao na matatizo kwa neema ambazo Allah azza wa jalla amemneemesha nazo. Qalu mubdhiru. Wa in kana sikitan, akiamua kunyamaza asiseme kitu, qalu abkamu, wasema angalieni bubu yule hajui kuzungumza. Wa in kana mintiqan, na akiwa ni mzungumzaji tena mwenye kuzungumza maneno ya mantiki, azungumza maneno mazuri, azungumza maneno ya kukubalika, maneno ambayo yaliyo na manufaa kwa watu. Qalu mihdharu, wasema mwangalieni yule aropokwa na maneno saa zote, akinyamaza ni balaa, akizungumza ni balaa. Wa in kana sawaman, na akiwa ni mtu alioshika ibada zake, mchana yuwafunga zile sunna alizojaliwa kufunga, billaili qaiman, na usiku kila akipata nafasi usimama baina yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Qalu zarrafun, husema mwangalieni yule mtu wa kujionesha onesha, yurai, kazi zake ni ibada zake nzaria, yamkuru, tena mambo yake yote ni ya kinyume kinyume, si mambo ya ukweli, zile ibada zake zote ni za kirongo. Kwa hivyo ewe mja, la tahfil, usijali yale yanayosemwa na watu fi dhammi wa thana, watu katika kusema maneno mabaya na kusema maneno mazuri, hata hayo usiatie maanani mno, maana wako waja ambao lolote unalolifanya yeye kukusema atakusema, hata ukawa mzuri vipi atasema. Kwa hivyo hayo ya watu wewe kukusema na kutoa maneno mabaya na mengineo, la taltafit ila hadha alkalam. Unachopaswa, unalotakiwa uwe nalo katika msimamo, fakhsha Allah, ni Allah azza wa jalla umuogope. Allah azza wa jalla ndiye utafute radhi zake. Fallahu akbaru, yeye ndiye akbar. Waja hawa ni waja, wanasema mengine ni ya ukweli, mengine ya uongo, mengine ya uzushi, mengine ya haki, mengine ya batili. Na waliojaliwa kusema ukweli kwa mapenzi ambayo Allah azza wa jalla aliyowajalia, watasema ya ukweli, watasema ya haki, na wengine watasema ya uongo. Kwa hivyo haya ayuha alikhwa ndio ambayo inafungamana na hadithi hii ya Abu Huraira, na alama tulionayo ni kwamba alama ya Allah subhanahu wa ta'ala kumpenda mja wake ni alama ya kuandikiwa kabul katika ardhi, alama ya kujaliwa mja yule kuwa na kabuli katika ardhi hii. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala nasi kadhalika atupe kabuli hii, innahu sami'un qaribun mujib.